Ndugu zangu mnao nisikiliza na kunitazama katika kipindi cha asubuhi ya leo cha Morning Light, naomba niwasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninayezungumza pamoja nanyi katika programu hii ya asubuhi ya leo ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgali. Ninaomba niwatakie asubuhi njema iliyojaa baraka na ujumbe wa Mungu ambao unaweza pia kuwapa hatua nyingine kwenye maisha yenu. Ninaomba twende moja kwa moja katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Biblia inasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge nitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nao utakapokula na kunywa? Je, atampa sante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ndugu watazamaji, tujifunze asubuhi ya leo namna ya kuweka imani kazini. Kwa kama unafuatilia, fuatilia kichwa cha somo kinachosema weka imani yako kazini. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Habari hii tuliyosoma ni habari ambayo tunaifahamu sote, jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye darasa ambalo Yesu mwenyewe alikuwa akiwafundisha. Akawaambia jambo au somo ambalo wakati mwingine tunajifunza la msamaha, namna ya kusamehe na umuhimu wa kusamehe na ulazima wa kusamehe. Akawaambia makwazo hayana budi kuja. Kwa ninapozungumza asubuhi ya leo, kama kuna mtu amekuwa akiishi na makwazo ya muda mrefu na yamemkaa na amekuwa akijihesabia haki kwa sababu alikwazwa, na kwa hiyo kukasirika kwake anakuona ni halali kwa sababu ni kweli alikwazwa. Kuchukia kwake nako anakufanya kuwe halali kwa sababu alikwazwa. Kuzira na kususa baadhi ya watu fulani au kufanya mambo fulani, anaona ni halali yeye kufanya hivyo kwa sababu alikwazwa. Kulipa kisasi au kufanya kisasi au kisirani ambako anako moyoni mwake na anakuonyesha kwa watu wengine, anaona bado ni halali kwa sababu alikwazwa Na ni kweli alikwazwa. Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kwa sababu bila shaka walikuwepo au walikuwa baadhi yao wana jambo hilo likiwasumbua. Kwa hiyo alijua katika siku zijazo litawatokea. Sasa ili lisiwasumbue, wakaona ni jambo geni limewatokea. Akawaambia makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ole wake mtu yule ambaye analeta makwazo. Kwa hiyo Yesu anawataka wanaokwaza waache kukwaza, kwa sababu makwazo si kitu kizuri na adhabu yake ni kubwa. Lakini wanaokwazika pia na waache kukwazika, kwa sababu makwazo ni jambo lipo, ni jambo hutaishi bila kukutana nalo. Ndio maana nasema hayana budi kuja, yapo tu, yatakuwepo. Makwazo yasikuendeshe, yasikuamlie tabia ya kuwa nayo, yasikuamlie vitu vya kufanya na vitu vya kutokufanya. Usiishi kwa makwazo yamekupangia uishije. Usiende mahali utakapokwenda kwa sababu makwazo ndio yanakupangia nenda hapa na usiende hapa. Usifanye kitu kwa sababu makwazo ndio yanakuamria fanya hiki na hiki usifanye. Usiongee maneno kwa sababu makwazo ndio yanakuamria mambo ya kusema na kutokusema. Usifurahi au kutokufurahi kwa sababu makwazo ndio yanakuamria kufurahi au kutokufurahi. Furahi katika Bwana, maana furaha ya Bwana ndizo nguvu zako. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa Yesu akasema, jilindeni, ndugu yako akikosa, bora tu msamehe. Kama anaweza kusema nisamehe hata mara 7 kwa siku, usimwambie umezoea, wala usimwambie naona unafanya makusudi. Yesu anasema endelea kumsamehe tu, maadamu amesema nisamehe, wewe endelea kumsamehe. Usiseme mbona ulikuwa umekosea kwanza, unazidi kurudia tena. Wewe naona unafanya makusudi, naona sasa unaniweka majaribuni. We Yesu anasema endelea tu kumsamehe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa mitume wakasema ili jambo ni gumu, linahitaji mtu awe na imani ya ziada. Mstari wa 5 wakamwambia tuongezee imani. Jambo kama hili huwezi kulifanya kwa imani ya kawaida. Kuna kuhitajika kuweko na imani inayozidi hii tulionayo. Lakini namshukuru Yesu alifundisha kitu ambacho nataka asubuhi ya leo, ndugu mtazamaji wa kipindi cha Morning Light, ukione. Yesu hakusema imani yenu ni ndogo, kwa hiyo ni kweli mnahitaji imani ya nyongeza. Wao ndio waliosema imani yetu ni ndogo kwa jukumu kubwa kama hilo la kusamehe mtu mara 7. Lakini Yesu akawaambia, imani mlio nayo si ndogo hata kidogo, inaweza jambo lolote mtakoituma kulifanya. Kwa akasema imani mlio nayo haifikii hata punje ya haradali. Ingekuwa inafikia ingefanya makubwa sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mngekuwa na imani kiasi cha punje au chembe ya haradali, hiyo tu peke yake inatosha kufanya mlima ung'oke na ukapandwe baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anawaambia imani mlio nayo ni imani ambayo ina nguvu, hata kama mnaiona ni ndogo, ina nguvu sana. Imani inayolingana na chembe ya haradali inatosha kung'oa mkuyu ikaupanda baharini, na hakuna jambo haliwezekani kwa imani ambayo ninyi mnaona ni ndogo kama chembe ya haradali. Imani hiyo mnayodhani ni ndogo inatosha kabisa kufanya jambo kubwa linalolingana kung'oa mkuyu ukapandwa baharini. Imani hiyo inatosha. Kitu ambacho hamjakifahamu wala kukijua ni namna ya kuitumia. Yakaanza sasa kuwafundisha namna ya kutumia imani, akiwa anawaambia imani ni kama mtumwa. Imani usipoipa kazi unabaki ukiita ndogo na ukiipangia mambo inayoweza na isiyoyaweza. Kumbe imani ndogo tu inaweza kila kitu, inaweza kila kitu. Siku moja aliwaambia imani kama hii ya chembe ya haradali inaweza ikang'oa mlima halafu ikaupanda au ikautupa baharini. Imani inayolingana na chembe ya haradali. Hapa nawaambia imani hiyo hiyo inayolingana na chembe ya haradali inatosha kung'oa mkuyu ikaupanda baharini. Ikiwa na maana imani ni vile unavyoituma. Akawa nawaambia tatizo mlilonalo, hamuipi kazi imani. Imani ni kama mtumwa, inahitaji kupewa kazi na isihurumiwe, ikatazama kwa udogo, halafu kazi zake zikatazama kwa ukubwa, halafu ikahurumiwa, ikaambiwa hii huwezi, usifanye hii, wewe chukua tu haka kadogo kadogo, fanya haka hutu tukazi tudogo tudogo, fanya hutu tukazi tudogo tudogo, lakini hizi kazi kubwa usizifanye, wewe bado ni mdogo. Ndivyo Wakristo wengi tulivyo. Imani zetu tunazichukulia kama vitoto vidogo ambavyo bado havijaweza kufanya kazi kubwa. Kwa tunakuwa tunaiambia imani yetu, fanya hutu tudogo dogo hutu, nenda ukasali, kwenda kusali na kuimba tenzi, hii unaweza hii. Wewe kusema Yesu ni Bwana, hii unaweza hii. Lakini kuna mambo, kuombea mgonjwa au kumwamini Mungu kwa upaji, kutoa sadaka kubwa, ukimwamini Mungu atakupa tena. Hii huwezi hii. Kulipa zaka 1/10 kabisa, unaona sasa tutashindwa kukidhi mahitaji yetu, hii usifanye, we bado ni mdogo, we bado ni mdogo. Kwenda kuambia watu injili, watakucheka, we bado mdogo, usifanye hiyo. Tunaipa vikazi vidogo dogo kwa sababu tunaamini imani yetu ni ndogo, lakini imani yetu ni kubwa, inatosha kufanya kazi kubwa. Kazi yetu tunayohitaji kuifanya ni kuituma kazi, ni kuipa kazi bila huruma. Makazi makubwa makubwa, unaipa kazi imani yako. Kazi sio ndogo ndogo, kazi kubwa kubwa. Usione udogo imani yako, ione imani yako katika ukubwa kwa kuipima kwa kazi. Imani haipimwi kwa kuihisi, imani inapimwa kwa kazi ambazo itaelekezwa kufanya na ikazifanya. Narudia, imani haipimwi kwa kuihisi ndani, kwa kuihisi moyoni. Imani inapimwa kwa kutumwa kazi za kufanya. Inachaguliwa kazi kubwa kubwa na ndogo ndogo zote, zile ambazo utaita ndogo na zile utakazoita kubwa, zote unaikabidhi na unaituma na unailazimisha kuzifanya, kwa sababu Yesu anasema katika mstari wa pale chini, mstari wa 7, ni mtumwa. Akasema, lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo, yani anamwambia mtumwa, njoo sasa uketi ukale chakula. Bwana wake ndiye amwandalie chakula mtumwa. Jambo hilo halipo, hamhurumii. Umelima mno leo na umechunga sana ng'ombe. Sasa kwa sababu umetoka kuchunga ng'ombe na umelima sana, umechoka, njoo sasa mimi ndio nikuhudumie, nikupikie chakula, halafu nikupakulie chakula, halafu nikuletee mezani, halafu wewe ukale. Biblia inasema, Yesu anafundisha namna ya kuituma kazi imani. Anasema humhurumii imani. Anapotoka kulima shamba, akatoka kuchunga ng'ombe, akirudi namwambia bado sijara, ingia jikoni. Imani ianze kupika, au huyu mtumwa aitwaye imani aanze kupika, apike, akuandalie chakula.
Na unamwambia nataka nile mimi kwanza na halafu wewe baadaye. Kwa sababu hiyo imani, huyu mtumwa aitwaye Imani anafanya kazi zote za bwana wake kama vile ambavyo bwana wake atataka afanye. Yesu anafundisha mfano wa imani, kutokuifanya ndogo, ifanye kazi, ifanye kuwa kubwa kwa kuituma kazi bila huruma. Usione ndogo ukaichagulia kazi za kufanya na zingine haiziwezi, ukaita imechoka, hizi haiziwezi kuzifanya maana imechoka. Ipe kazi tu, ipe kazi tu, iambie itende miujiza, itatenda miujiza. Iambie mwamini Mungu kwa upaji, itafanya, itakuletea kila unachokitaka. Iamini Mungu, ipe kumwamini Mungu kwa kwenda mahali popote unapotaka iende, na kuta zote na ngome zote utazotaka izivunje na iingie na uzivuke na upenye. Imani itakufanya upenye makuta makubwa makubwa, ngome kubwa kubwa. Imani itakufanya unapenya. Imani itakupandisha milima, haitachoka. Wewe ukiona umechoka, usidhani na imani nayo inachoka, ni wewe unachoka. Wewe endelea kwenda kwa imani, endelea kuitumia imani. Imani itakuvusha mahali ulikuwa umechoka, utavuka. Mahali ulikuwa unadhani huwezi, ukiambia imani nivushe, imani itakuvusha. Mahali udhani hutafanya, ukiambia imani fanya, imani itafanya. Imani inaweza kufanya kila kitu kwa kuituma kazi, kwa kuingiza kazini. Sio imani wewe uihurumie, imani wewe iingize kazini. Iweke kwenye mambo unayodhani haiwezekani. Imani ndogo kama punje ya haradali inayafanya na itakushangaza. Wewe umeshindwa kwa sababu hujaiweka imani kazini. Leo nakuagiza katika jina la Yesu, iweke imani yako kazini. Ulidhani una imani ndogo, utashangaa kumbe imani yako ilikuwa inaweza mambo makubwa katika udogo wake uliodhani inayo. Na Mungu wa mbinguni akupe neema na kubariki asubuhi ya leo. Ni Askofu Eliab Sentozi. Naomba tuombe. Mungu akupe nguvu ya kuweza kuipa kazi imani yako na kuingiza kazini imani yako. Utashangaa matendo ya imani ni makubwa kuliko ulivyokuwa unadhania. Na Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, naomba niombee watazamaji hawa na wasikilizaji ambao wamenifuatilia kwenye kipindi hiki cha asubuhi ya leo, ambao najua sasa kuanzia sasa wataanza kutenda mambo makubwa, kwa sababu wamjuao Bwana Mungu wao watakuwa hodari, nao watatenda makuu. Baba, nakushukuru kwa sababu imani zao zinaweza kutenda miujiza, zinaweza kuvuka milima na mabonde, zinaweza kushinda vikwazo vikubwa, zinaweza kuwavusha maeneo makubwa, zinaweza kuwapandisha mahali walidhani hawezi kupanda, zinaweza kuwaonyesha mambo walidhani hawezi kuyaona wala kuyafikia. Naomba wape neema kila mtu kuweza kuingiza imani yake kazini, ila uone mkono wa Mungu kwa kiwango kipya katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru. Amen.